Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Na sasa askofu atavikwa zuketo. Na sasa askofu atakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu wote na mafundisho.
Na sasa askofu atavikwa pete.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Askofu mpya atavalishwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Pokea bakora, alama ya kazi ya kichungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu ameweka uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Sasa watatakiana busu la amani na askofu kiongozi. Baada ya kutakiana amani na askofu kiongozi, watafuata maaskofu wengine kama ishara ya kuingia kwenye urika wa maaskofu.
Utakuwa ukivua watu. Simoni Petro na wenzake Yakobo na Yohane waliamua watakuacha kuvua samaki, wakaacha yote kabisa, wakamfuata kuvua watu ni
Mapadri,
Bwana Yesu alimwambia Simoni Petro, arushe nyavu ndani ya maji, naye akavua samaki wengi. Simoni akashangaa, na Yesu akamwambia,
watafuata maabate kama wapo, maabate kama maabate wapo wafuate. Askofu mteule.